Wachokonozi.
Hapo
Shida ni selection yako. Unapokuwa una select mwanamke wa kuwa naye kwenye mahusiano, una select ukiwa unaelewa au una select tu ukiwa na mchecheto?
kwenye mahusiano.
Waswahili wanasema hilo neno nisiliseme, wanasema jamaa anaongea maneno makali.
Naam.
Una select, anyway niseme tu, una select mwanamke ukiwa na nyege au ukiwa na uelewa timamu?
Yeah. Hapo sasa.
Si ndio hivyo mnasema jamani, kwani nyege ni kitu kibaya?
Kwamba ni ashki hizo,
Ni kipi kimekutuma kuselect mwanamke?
kwamba ni akili timamu.
Ni hofu? Ni ashki ulizonazo? Ni mizuka? Nini kimekutuma? Maana na uko klasi gani wewe ya maisha yako?
Wewe umejicategorize
Lazima ujue na klasi yako uliopo, kwa sababu kama una klasi utachukua kila mtu, lakini ukijua klasi yako uliopo lazima utajua mimi nataka mwanamke wa namna fulani,
basi
kwa ajili pia kusaidia achievement zangu iende softly.
mambo yaende kilaini. Lakini kuna kauli nilizisikia kwamba inategemea, kuna watu wakifanya mapenzi na mwanamke fulani anachukua laana, mwingine anachukua baraka. Nadhani kuna uhusiano wa maneno.
Hizo ni story wanazungumza, lakini kitu nachosema mimi, mwanamke akiwa negative emotionally, akiwa down emotionally, akiwa weak emotionally, yani kwa klasi yangu mimi ambayo nimejiweka, akiwa weak emotionally, akiwa energy yake iko weak, yani yuko weak tu katika nyanja fulani fulani, kwa klasi yangu ambayo mimi nimejicategorize, hafai kufanya ngono na mtu wa aina yangu.
Yeah. Ana stress, ana stress la
Sio, umenipata vizuri? Na hafai kufanya ngono na mwanaume yeyote yule.
Kabisa, kwa sababu hizo
Yes, kwa sababu atakudrain na atakublock.
blockage inakuwa outcome za blockage ni kama
Na ndio maana kitu ambacho watu hawafahamu, hususan wanawake ambao wanatutazama, kuna aina ya mwanaume mwanamke akifanya naye ngono maisha yake yote hataolewa.
Ndio. Kuna aina ya mwana
Kuna aina ya mwanaume mwanamke akifanya naye ngono maisha yake yote hataolewa.
hataolewa
Na kuna aina ya mwanaume hata mwanamke awe hajaolewa na miaka 40, akifanya ngono tu na aina fulani ya mwanaume anaolewa.
akifanya hiyo sayansi sielewi.
Wanawake watakuwa wanaelewa. Kuna aina ya mwanaume mwanamke akifanya naye ngono tu anaolewa. Lakini kuna aina ya mwanaume mwanamke akifanya naye, akitokea tu akafanya naye ngono maishani mwake hataolewa, au hataolewa na mahusiano yake yatakuwa ya hivi na hivi.
No.
Wachokonozi.
Kitu kingine ambacho watu hawaelewi, kuna mtu fulani ukiwa naye tu kwenye mahusiano, hususan mwanamke,
Yeah.
lazima huyo mwanaume atawahi kufa. Mfano nitakwambia, wale wanawake ambao wakati wanakuwa mabinti wanapenda kujifunika funika kama mama aliyefiwa.
Hizi vitenge kanda
Madudedude anajifunika funika kila muda, anajifunika funika kama mama mtu mzima.
kama nani msichana wa miaka 20.
Msichana mdogo, mwanamke huyu ukiwa naye wewe mwanaume lazima uwahi kufa umuache. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa walimwengu huyu mtu ameshajiandaa kuwa widow, mjane. Kwa lazima ufe umuache. Kwa unapokuwa una select mwanamke lazima ujue una select yani ameaccumulate energy gani, ana nguvu gani ambayo ameshajiwekea. Iko hivyo. Na kuna aina ya mwanamke ukiwa naye hauwezi kuachieve jambo lolote maishani mwako. Utapambana na kupambana na kupambana autoboi.
Mwanamke wa tabia, wa sura, wa umbo,
Ule sisemi sasa, hayo ni mambo mengine za ndani kabisa.
hizo ni za ndani.
Wafanye tafiti wenyewe. Wasije wakasema jamaa anatulisha matambo, lakini that's the reality. Ipo. Yeah.
Kwa kuna uhusiano mkubwa sana mambo ya ngono na mafanikio ya kiroho, mafanikio ya maisha physically, mafanikio ya vitu, mafanikio ya akili.
Ndio maana
Kuna uhusiano mkubwa sana.
nimesema hivi, ngono inahusisha uzima na mauti. Ngono imebeba vitu vyote hivyo.
Kwa kijana ambaye amekuwa maisha yake mengi hafanyi ngono kabisa, kuna madhara yanampata mpaka anaoa pengine.
Anaweza akawa hafanyi ngono physically, lakini mentally anafanya.
Au ndio ile umtazamaye mwanamke kwa kumtamani.
Mentally unafanya ngono. Telepathically unafanya ngono. Yes. Kwa hiyo inategemea, unaweza kaa anajidai afanyi ngono ya kimwili, lakini kumbe anafanya ngono.
Physically. Okay.
Anaota ndoto nyevu, anapiga punyeto.
Zote hizo ni ngono. Zote hizo ni
Kwa sababu kama ufanyi ngono, nitakuuliza swali.
ngono.
Mafuta haya ambayo yanatakiwa kulipuka Unayapeleka wapi?
Wachokonozi.